Oh, happy Monday, wiki imeanza. So I hope you're good. Kazi zinaenda, biashara zinaenda, everything is nice. So this afternoon niko na kero moja ya katika mahusiano, kero kabambe. So my friend here, binti mzuri tu, mrembo, akanipatia kero yake, akasema yeye ana kero katika mahusiano yake na mpenzi wake. Anasema yani mpenzi wangu is too good to be true. Yani he is too good to be true. Imagine simu yake haina wanawake wanaomsumbua sumbua, hata ma ex hamna. Nimejaribu kusearch labda na simu mbili, no, ana simu moja. Yani phone book yake imejaa familia, mama yake, baba yake, na dada zake na wadogo zake na mimi na simu ya my sister hivyo. Yani hana ma colleagues zake, marafiki zake ni wa kiume tu. Yani kero yangu ni kwamba simu yake haina amsha amsha, yani haina makasiriko, yani simu tu, yani ipo ipo tu, yani kama si ya mwanamme. Nikamwambia shoga, samani, unataka simu, unataka amsha amsha, unataka mume mtarajiwa? Ah, mimi nilikuwa nasema tu kwamba hiyo ndo kero yangu. Wewe umesema tutume kero. Kaambia sawa, mimi napokea kero zote. Simu ya mpenzi wangu haina amsha amsha. Yaani mimi nitegemea atakutana mara ex nianze kupigana nao. Nikamwambia kwa hiyo umejiandaa. Ah, mimi nasema tu yani hamna amsha amsha, hamna ma ex wanaomsumbua, hata ma DM huko Instagram hakuna, Facebook ni kama hatumii kabisa. WhatsApp ni kama iko dull tu, ma aposti, yani hata angalia status za marafiki zake tu, yani hakuna amsha amsha. Nikamuuliza shoga, wewe simu yako iko na maamsha amsha? Asa mimi sijajawahi kunisumbua kuhusu simu yangu. Kwa hiyo mimi siku moja nikasneak nikachukua simu yake. Yani hamna, yani nadhani huyu mwanamume ako na shida, yani ana shida. Shida gani? Yani mwanamume gani tu umekaa tu kama TV, tukikuwasha umewaka, tukikuzima umezima. Yani hamna amsha amsha, yani sijazoea. Unajua mimi nishazoea, yani zamani navurugwa, yani mpaka yani nikaambia kwa umekuwa sugu. Kwa hiyo umebeba sugu ya mwanzoni umekuja nayo kwenye relationship mpya. Yani umeshindika, yani umejiandaa, yani uko na instrument zako za kupigania vita kwa sababu una expect the worst kwa huyu mwanamme. Amna bwana, yani ndo kero yangu ndo ilivyo, yani kwamba simu ya mpenzi wangu haina amsha amsha. Okay, mpenzi msikilizaji, unamsaidiaje binti yetu mrembo? Anasema simu ya mpenzi wake haina amsha amsha, yani ipo ipo tu, yani simu imekaa tu, yani imekaa tu kama TV, yani anasema mpenzi wake is so boring. Au kama anahisi labda anamficha, ana simu yake nyingine ofisini and stuff. Wewe unasemaje mpenzi msikilizaji? Usisahau kusubscribe, kulike na comment hapa chini, share kwa wengine, share kwenye magrupu ya marafiki zako, mkuje tucheke amsha amsha. Hii ndio kero yetu ya leo katika mahusiano. Subscribe.